Na mtazamaji, sasa baada ya Rais William Ruto kuweza kukubali kwamba yupo tayari kufanya mazungumzo na kinara wa Azimio la Umoja One Kenya Raila Amolo Odinga, sasa kuna viongozi ambao wataweza kuathirika pakubwa endapo Raila atakuwa anashirikiana na Rais William Ruto. Je, viongozi hao ni kina nani? Andamana nami hadi tamati ni kupatia ukweli wa mambo kuhusiana na viongozi ambao watakuwa wanaathirika pakubwa. Hii ni baada ya Rais William Ruto kukubali kufanya mazungumzo na kinara wa Azimio la Umoja One Kenya Raila Amolo Odinga. Jambo la kwanza ama kiongozi wa kwanza ambaye atakuwa anaathirika pakubwa ni naibu rais Rigathi Gachagua, ambapo endapo Raila ataingia ndani ya serikali, basi kuna uwezekano kwamba naibu rais Rigathi Gachagua hatakuwa na usemi kwenye serikali ya Rais William Ruto. Mtu wa pili ambaye atakuwa anaathirika pakubwa ni yule ambaye ni kiongozi wa chama cha NARC Kenya, namzungumzia Bi Martha Karua. Ikumbuke kwamba Bi Martha Karua amekuwa mwandani wa Raila Amolo Odinga, na endapo Raila atakuwa anapewa ofisi, basi ina maana kwamba huenda Martha Karua ataweza kusahaulika. Kwa hivyo Martha Karua yeye peke yake hawezi akaongoza maandamano ya kupinga serikali ya Ruto. Na mtu wa tatu ambaye ataweza kuathirika pakubwa, mpenzi mtazamaji, ni kwamba ni yule ambaye ni kiongozi wa chama cha nazungumzia chama cha Wiper, namzungumzia Mheshimiwa Stephen Kalonzo Musyoka, ambapo pia yeye ataweza kuathirika pakubwa sana endapo viongozi wa serikali ama Rais William Ruto na Raila Amolo Odinga watakuwa wanafanya mazungumzo ya kuweza kushirikiana, na endapo viongozi hao wataweza basi kufanya kazi pamoja, ina maana kwamba yale ambayo tuliweza kushuhudia mwaka 2018 yataweza kujirudia, wakati ambapo tuliona kinara wa Azimio la Umoja One Kenya Raila Amolo Odinga wakati ambapo alianza kushirikiana na Rais mstaafu Uhuru Kenyatta, tuliona Daktari Stephen Kalonzo Musyoka aliweza kurushwa kando, na hilo huenda likaweza kujirudia. Safari hii huenda naibu rais Rigathi Gachagua akaweza kujipata kona mbaya, na pia viongozi kama Stephen Kalonzo na pia yule ambaye ni kiongozi wa chama cha NARC Kenya, namzungumzia Bi Martha Karua. Hayo ni maoni yangu, sijui yako ni yapi kuhusiana na taarifa hii. Je, unafikiria kwamba viongozi hao wataweza kuathirika pakubwa ama maoni yako ni yapi kuhusiana na taarifa hii?